Ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tunakutana mimi na wewe hapa Empire Studios, Genius Amon, nikiwa nimekuandalia simulizi moja nzuri sana na ni mpya, simulizi inayojulikana kwa jina la Tatizo ni Mke Wangu. Ndiyo, ni simulizi nzuri sana ambayo kidogo hii ina timbwili timbwili kidogo. Ehe, Tatizo ni Mke Wangu ina timbwili kidogo. Mwanamke mkorofi. Jamaa mmoja aliweza kuoa mwanamke kutoka kijijini akiwa anaamini atapata pumziko, lakini cha kushangaza mwanamke amekuwa ni mwanamke mkorofi mkorofi kweli. Na baada ya kuikamilisha simulizi ambayo ilikuwa inajulikana kama Penzi Butu, hii ndiyo tumeona tuweze kuipatia nafasi na kisha tuje na nyingine nyingi. Karibu, ninakushukuru kwa sababu ya mchango wako na kushiriki kwako kila siku ambako umeweza kutupatia katika nafasi ya kuweza kukuletea simulizi zetu. Mimi ninaitwa Genius Amon. Hii ni sehemu ya kwanza. Sasa tuianze. Aha. Okay, basi simulizi hii bana, simulizi yetu inaanzia kwenye nyumba moja kubwa ya kifahari sana. Lakini cha kushangaza katika nyumba hii walikuwa wanatumia mafiga, yani mawe makubwa matatu yale ambao wanayaandaa kama jiko na kisha zinapangwa kuni katikati. Chini kunawekwa kuni pale, kisha panawashwa moto kwa ajili ya kupikia. Ndiyo, hii ni ajabu sana hasa kwenye nyumba nyingi za mjini za kisasa kukuta wanatumia mfumo huu wa mapishi. Aliyekuwa anapika alikuwa ni mama mmoja, si mzee sana lakini pia si kijana. Alikuwa na kijana wake ambaye alikuwa ni mlinzi wa getini. Mama alipika huku kijana akiwa pembeni anatwanga viazi kwenye kinu. Walikuwa wanaandaa chakula cha kiasili. Yule mama alimwambia kijana huyu, Johnny, ongeza viazi vingine, ongeza viazi vingine ili viwe vingi vitoshe wote. Sitaki mtu ale akiwa anajilamba, lazima wote tushibe. Huyu ambaye tunamuona ni kama mama, sio kwamba ni mama mtu mzima, ni binti tu miaka 28, 29 mpaka 30. Ila ni kwa sababu ya muonekano wake alionao ndio unaomfanya aonekane kama mama. Aliongea hivyo akimsisitiza kuongeza viazi John. Hakutaka kubishana naye. Kwa hiyo John aliweza kuchukua viazi na kuongeza kwenye kinu, akaendelea kutwanga na ni kwa ajili ya kuandaa kile walichokuwa wanakipika. Hata hivyo ilionekana wazi kuwa mama huyu alikuwa ni mkali kidogo, ingawa alikuwa anaonekana pia ni mtu wa karibu sana na huyu mlinzi. Ndiyo, ni mkorofi kidogo. Alikuwa akimwendesha endesha huyu kijana. Alimwambia, hivi John, unafanya nini hapo? Twanga viazi, twanga kama mwanaume, sio unatwanga kama unapaka wanja. Hebu twanga vilainike vizuri, kaza, wewe ni mwanaume. Kijana aliongeza kasi ya kutwanga na kusema, mama, si unaona ninachokifanya hapa? Natumia nguvu zote. Mama akamjibu, hakuna cha nguvu zote, hebu ngoja tuone. Aliongea huku akiminyaminya misuli ya mikono. Lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia kweli kama anatumia hizo nguvu anazosema. Kisha aliongea, hakuna kitu hapa, lakini sishangai nyie mmelelewa lelewa kimjini tu, umekuja mjini juzi umeshajifanya wa mjini. Hamjui kazi ngumu. Ukienda kijijini huwezi kushindana na mwanaume wa kule, hata wanawake wa kule hauwezi kushindana nao. Yaani wewe na kulinganisha na mtoto wa miezi 6, nguvu zako hizo. Licha ya maneno hayo, alionekana kama mama na kijana walikuwa na ukaribu wa aina fulani kama marafiki. Hata hivyo haikujulikana wazi kama wote ni wafanyakazi au mmoja wao ni ndugu wa mwenye nyumba, au hata kama mama huyo ni mke wa mama wa bosi, hatujajua. Yani labda kusema ni mke wa bosi au ni mama wake bosi, hatujajua.
ila nadhani baadaye tutajua. Kilichoonekana wazi zaidi ni jinsi mama alivyosisitiza kuhusu kutwanga viazi. Alimwambia, kama hivi viazi havitalainika leo hautakula humu ndani. Twanga viazi. Viazi visipolainika havitakuwa vitamu. Sio kila kitu ufundishwe. Ukiweka viazi na ukaona viazi vinalainika, ongeza vingine, endelea kutwanga mpaka vyote viishe. Wewe unasubiri kila kitu nikwambie. Hebu jiongeze bwana. Wewe ni mtu mzima. John aliongeza viazi na kuendelea kutwanga. Wakati huo mama alikuwa anaunga mboga iliyokuwa jikoni ikiendelea kuiva. Ndiyo, ilikuwa ni mboga nzuri kweli. Alikuwa anaonja sasa. Ghafla alipiga kelele za shangwe. Hey, Mungu wangu, sijawahi kupika chakula kitamu kama hiki. Hasa hiki cha leo, siamini nilichokifanya. Aliendelea kuonja huku akihakikisha kama ladha ile ile ni ya mwanzo au bado au imeweza kubadilika. John alivutiwa sana na maneno haya pamoja na jinsi alivyokuwa akijiramba mama huyu. Alisema, mama, naomba na mimi nionje hata kidogo, hata kijiko kimoja tu. Mama akamjibu, na alimjibu kwa ukali, achana na ujinga, fanya kazi yako. Hujui hata kutwanga viazi alafu unataka kuonja. Kuonja ni kazi ya mwanamke, sio mwanaume. Wewe kazi yako ni kutwanga, twanga hapo. Chakula kikiiva utakula mezani. Kwa kweli chakula kilionekana kuvutia sana, hasa mboga iliyokuwa imeandaliwa kwa rangi nzuri na harufu nzuri ya kuvutia. Ilikuwa inaonekana kuwa ni ya mtindo wa kisasa, ingawa viungo vilikuwa ni vya kijijini na mafuta ya mawese. Walicheka kidogo, kisha mama akasema tena, hivi unajua kweli unachokifanya? Ebu acha huo mchi, nipatie. Mama akasogea kwenye kinu na kuanza kutwanga mwenyewe huku akigeuza viazi. Akamwambia, hivi ndivyo wanavyotwanga, hivi ndivyo wanavyofanya. Unatwanga, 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 unageuza viazi, unatwanga tena, Kama unakuwa kama unalegea legea wakati wewe ni mwanaume. Lazima ujifunze kuishi maisha ya kigumu. John akacheka na kusema, mama, inaonekana wewe ni hodari sana kugeuza viazi. Basi wewe kaa hapo, mimi niendelee kugeuza mboga. Mama akamkataza, wewe utagusa mboga na siko tayari kukuruhusu. Maana nakujua, nimekwambia utakula tu. Kaa hapa twanga viazi. Kama nilivyokuambia utakula. Ikifika muda wa kula utakula mezani. Waliendelea na kazi huku wakipiga stori za hapa na pale. Ndiyo, hii ilikuwa ni sehemu fupi tu, ni sehemu ya kwanza. Nimeifupisha kwa sababu nilitaka nikupe mwanzo wa simulizi ulivyo. Usione imeanza kishamba, imeanza kiupole. Hii simulizi ni bonge la simulizi. Hapa kuna kuvunja mbavu, kuna kujifunza ukorofi wa hapa na pale ambao umeweza kuonekana kwa huyu mama. Je, ni nini kitaendelea katika sehemu ya pili na ni nini kimejificha ndani ya simulizi yetu? Karibu katika simulizi iliyojaa vituko na matatizo ambayo mwanamume tajiri alijikuta amejituisha akiamini anaenda kuoa sehemu salama, kumbe alijitumbukiza kwenye changamoto. Kwa hiyo ninaomba tukutane kwenye sehemu ya pili baada ya kuikamilisha hii sehemu ya kwanza. Ninaitwa Genius Amon. Bye bye.